Waendesha mashtaka nchini Marekani wamesema nguli wa muziki wa Rap na mtayarishaji wa muziki Sean Diddy Combs maarufu kama P Diddy anavunja sheria za gereza kwa kuwasiliana na mashahidi wa kesi yake kinyume cha sheria. Mkongwe huyo wa muziki duniani anashutumiwa kwa kuwashawishi mashahidi kwa kutumia simu za wafungwa wengine huku akiendelea kutumia simu za watu wengine ambazo haziko kwenye orodha ya mawasiliano iliyoidhinishwa. Waendesha mashtaka wamesema katika jalada la mahakama kuwa uhakiki wa simu zilizorekodiwa pia wamegundua Combs aliagiza familia yake kuwasiliana na mashahidi watarajiwa kabla ya usikilizwaji wa kesi yake. Pia walinukuu ujumbe wa Instagram uliotumwa na mwanamke anayepinga madai yaliyotolewa na mwimbaji Dawn Richard katika kesi yake dhidi ya Combs. Waendesha mashtaka wanadai taarifa ya mwanamke huyo iliandaliwa na Combs wakati wa mawasiliano kwa ujumbe mfupi na simu nyingi kutoka gerezani. Pia wanadai kulikuwa na mwelekeo wa wazi kwamba Combs alimlipa mwanamke huyo baada ya kuchapisha ujumbe wake. Combs mwenye umri wa miaka 55 kwa sasa yuko kizuizini huko Manhattan akikabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kingono ikiwa ni pamoja na ulaghai wa kingono na usafirishaji wa makahaba ili kujihusisha na biashara ya ngono. Aidha, mwendesha mashtaka walidai kuwa Diddy alikutwa na dawa za kulevya katika chumba cha hoteli alikokamatwa Septemba 16 mwaka huu, lakini ameendelea kukana mashtaka yake dhidi ya kesi hiyo inayomkabili.